Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستشيره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين يا رب آمين. Tukiwa tunaishi katika babu tahrim riya, mlango wenye kuharamisha kujionesha. Na katika mlango huu tumefika, huu ni mlango wa 288, na tumesoma takriban hadithi ya kwanza na ya pili. Insha Allah leo tutamaliza hadithi mbili zilizobakia, ambayo ni hadithi namba 1626 na 1627 biidhnillahi ta'ala. Hadithi namba 1626 ambayo ni ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, wa an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna nasan qalu lahu inna nadkhulu ala salatinana fanaqulu lahum bikhilafi ma natakallamu idha kharajna min indihim. Qala Ibn Umar, ay Abdullah, kunna na'uddu hadha nifaqan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tayib, hadithi anahadithia Abdullah ambaye ni mtoto wa Saidina Umar radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi yeye na babake. Anasema Abdullah, watu anna nasan qalu, watu walikuja kumuuliza yeye Abdullah, inna nadkhulu ala salatinana, sie tunaingia kwa salatin, maana wale viongozi, matajiri, watu wakubwa wakubwa, tunaingia kwao, tukifika fanaqulu lahum, tunasema kuambia, bikhilafi ma natakallamu idha kharajna min indihim, tuambia maneno ambayo kwamba ni kinyume na yale ambayo tunayoyasema tukiondoka pale. Anasema huyu mtu anamwambia Abdullah, yani huyu mtu kaja kwa lugha nyingine kuuliza, sisi tunaingia kwa viongozi, tunaingia Tukifika ndani kule tunazungumza maneno ambayo kwamba tukitoka nje hatuongei. Maana lugha nyingine tunawasifu, unaambia wewe kweli, wewe mwaminifu, kiongozi mzuri, uongo mtupu. Tukitoka nje, tukitoka nje kwa wenzetu tunasema maneno mengine ambayo sio hayo. Na hii ndio sifa ya zama zetu tuliokuwa nazo. Na wa fi riwaya, katika mapokezi mengine, annahu dakhala qaumun, kuna watu waliingia ala Ibn Umar radhiallahu anhu, waliingia kwa Abdullah ibn Umar. Fawaqa'u fi Yazid ibn Muawiya, wakati huo kiongozi alikuwa ni Yazid ibn Muawiya. Fawaqa'u alayhi, wakaanza kumsema kiongozi wetu huyu dhalimu, hana uadilifu, ana kitu kadha kadha kadha, wakasema. Faqala Abdullah, akasema kuambia wale watu, atakuluna hadha fi wujuhihim, je, haya maneno naweza kusema mbele yao? Na hao ndio watu wa kweli walivyo. Qalu akasema wapi mbele yao? La, bal nabdahum, tukifika mbele yao tunawasifu, wa nuthni alaihim, na kuwashukuru, tunawashukuru na kuwasifu tukifika mbele yao. Na katika mapokezi mengine Urwa ibn Zubair radhiallahu anhuma, vile vile Mwenyezi Mungu ameridhi Urwa na babake Abdullah ibn Zubair, qala, anasema ataitu ibn Umar, mimi nilikwenda kwa Abdullah ibn Umar, faqultu, nikamwambia, inna, hakika sisi watu wa leo, najlisu ila aimmatana, tunakaa na viongozi wetu, haula, unawajua hawa, fayatakallamuna fi shay'in, alafu wale viongozi wanaongea kitu au jambo ambalo kwamba nalamu anna alhaqa fi ghairihi, tunajua kabisa kwamba hii si kweli, haya maneno yani uongo. Kiongozi anasema Urwa ibn Zubair anasema kwamba tunaingia kwa viongozi, wale viongozi wanazungumza maneno ambayo unajua kabisa kwamba huu ni uongo. Faqala, tena anasema fanusaddiqum, tunajifanya tumeamini, tunasadikisha. Mnafahamiana hapo? Tunasema nini? Kweli mzee, kweli, sawa sawa, ndio hivyo hivyo hasa, hapo ndio umepatia. Kumbe ni uongo mtupu. Faqala, akasema Ibn Umar, kunna na'uddu hadha, sisi tulikuwa tukiyahesabu mambo kama haya nifaqan, unafiki. Kunna na'uddu hadha nifaqan, tulikuwa sisi mambo haya tunayaona ni nini? Ni unafiki. Lini mambo haya? Ala ahdi rasulillah, wakati wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya tulikuwa tunaona nini? Unafiki. Na ukirudia katika sura Al-Munafiquna unaona kweli Mwenyezi Mungu anasema idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah, wanapokuja wanafiki kwa bwana mtume, Mwenyezi Mungu anamwambia anapa habari. Mtume alikuwa hajui, mtume alikuwa hajui maskini habari ya wanafiki. Mwenyezi Mungu sasa anamhadithia, wanapokuja wanafiki wanasema nini? Tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sio tunashuhudia tu, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, mpaka Mungu mwenyewe anajua wewe mtume wake. Kwani wewe Mungu hajui mpaka mseme nini? Lakini kwa sababu wanafiki utafuta pale pa kuegemea. Wallahu yashhadu, bwana wanafiki wabaya bado anajenga hoja. Sio Mwenyezi Mungu anajua tu, Mwenyezi Mungu anashuhudia wewe mtume wake. Sasa hii ndio sifa wanafiki. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna, Mwenyezi Mungu anashuhudia wanafiki ni waongo. Basi bwana mtume hakuwa na tabia ya kuwazodoa watu, lakini ingekuwa na tabia ya kumzodoa mtu angewaambia, kwani aliokuulizeni habari ya wanafiki nani? Mbona mnaropoka? Hakuna mtu aliouliza kama wanafiki wanasema nini.
Wenyewe tu wanaropoka, wanadhania wanamkhadaa Mwenyezi Mungu, wanadhania wanamkhadaa Mwenyezi Mungu, na wakifika pale wanaapa, wallahi alazim, nakwambia kweli, wallahi alazim, wallahi billahi tallahi, mtu anaapa. Na Mwenyezi Mungu asema nini? Wallahu yashhadu innahu wallahu ya'lamu innal munafiqina yashhadu lakadhibin ittakhadhu aymanahum, wamechukua vile viapo vyao vile, wallahi wamefanya nini? Junna, ni kinga, kwamba ukishakuapa yule anakuamini wewe, akutazama sana, muapie tu, umemaliza. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, wamepotelea mbali katika njia ya Mwenyezi Mungu, sababu wao ni watu waongo, wao ni watu waongo. Na kule katika surati Nisai Allah akasema tena, innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, hakika wanafiki wanadhania kwamba wanamchiti, wanamfanyia ujanja Mwenyezi Mungu, kumbe Mwenyezi Mungu anawatazama tu. Tafsiri sahihi, huwezi kusema kwamba Mwenyezi Mungu naye anafanyia khadaa, la, Mwenyezi Mungu hana sifa hiyo, lakini anawatazama, anawaperemba. Kiswahili cha kwetu Pemba, anawaperemba tu. Mfahamiane? Kwa hiyo Abdallah anasema hii ni sifa ya wanafiki, na haya ndio rojaa katika enzi zetu za leo. Atakakuja mtu atakwambia maneno, akigeuka tu ni kama Abubakar Siddiq vile alivyo, namna imani yake ilivyojaa, maana kila kitu anasadikisha, unamwamini tu. Kama Abubakar mbele ya Mtume unamwamini tu, lakini akiondoka anaondoka pale biwaji Abu Jahil, anakuna anageuka kabisa na kuwa Abu Jahil kabisa, jitu shenzi, jitu la kuua, jitu la kupinga kila kitu, jitu lenye roho ngumu kabisa, ndo Abu Jahil. Abu Jahil hakuwa mjinga, alikuwa mtu mwenye akili sana, na ndio maana lakabu akaitwa nani? Abul Hakam, jitu lenye hikma nyingi. Lakini kwa sababu ya hasadi, hasadi ya moyo wake na roho mbaya na mbovu, ndio maana ikampelekea kutokumwamini Bwana Mtume. Na kama mtakumbuka wakati wa hijra Bwana Mtume alihama, Bwana Mtume anahama, Abu Jahali na wenzio walipokuja katika nyumba ya Saidina Ali kuja kuuliza, wakaenda katika nyumba ya Saidina Bakar kwenda kuuliza babako yuko wapi, kwa mtoto Saidina Bakar, aambia sijui, akampiga kofi hilo. Subhanallah, inasemekana alivunja eardrums, kamtwanga kofi si la kawaida. Na hilo Abu Jahali lilikuwa ni baba baba hivi. Kwa hiyo ule mkono wake ulikuwa ni mkono uliojaa wa mwanamume, na kimwanamke chenyewe si mkubwa hivyo, ule mkono ulijaa katika shavu mpaka ile eardrum kavunjilia mbali, kapasua. Kwa sababu yani hasad, hasadan min anfusihim. Umefahamiana? Kwa hiyo tabia hii ni tabia kinafiki. Unatakiwa kwenda kwa kiongozi, jambo kama leo na silo, mwambie pamoja na kwamba unaona hivi, lakini mimi sioni hivi. Akikataa mwenyewe masala mengine, lakini wewe usimwambie, usimridhie katika jambo baya. Mueleze kwamba njia hii unaopita mimi sioni kama iko sawa. Ushaondoa dhima. Ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha lillahi wa lirasulihi wa likitabihi wa lia'immati lmuslimina. Dini ni nasaha, kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu, kutumia hadithi ya Bwana Mtume, kutumia kaka, na vile vile dini ni nasaha kwa viongozi. Wanatakiwa viongozi wapewe nasaha, waelezwe. Kiongozi akitengenea, umma umetengenea. Hawa viongozi hawa hawatakiwi kuambia laanatullah, la, haitakiwi hivyo, si Uislamu huo. Kiongozi muombee dua Mwenyezi Mungu amtengeneze. Akitengenea yule, ni kwamba umma mzima umetengenea. Kwa hivi anasema Ibn Umar, kunna na'uddu hadha, haya maneno haya sisi tulikuwa tunayaona nifaqan, ni unafiki inda sallam, wakati wa Bwana Mtume sallam. Lakini hutakiwi Muislamu kama ukitokezea ukamjua mtu anafanya hivi na kumwambia wewe mnafiki, haifai, haifai.
Hakuna sunna katika Uislamu ya kunyoshena vidole na kuambizana wewe mnafiki, wewe mnafiki. Kwa nini swala alfajiri msikitini mnafiki? Haifai. Kwa nini unamsadikisha uongo? Haifai, haifai. Kwa hiyo kinachotakiwa, ukiingia kwa kiongozi mwambie ukweli, usifanye sugar coating, usiyapake pake nini sukari maneno mabaya au jambo baya kisa upate mradi wako, haitakiwi. Sema kweli walau kana murran, hata kama kweli ile ni chungu, mbaya, inaudhi, haipendezi, lakini sema. Baada ya pale wewe kwako dhima imeondoka. Mwambie, mwambie, mwambie. Hadithi hii inatufundisha mambo mengi. Kwanza kabisa ni kuwa mkweli. Kuwa mkweli, maneno yako yawe makweli. Ukimwambia ukweli mara ya kwanza, ya pili, mara ya tatu, hakuiti tena kama hapendi kuambia ukweli. Lakini kama wale wanaopenda kuambia ukweli, atakuita hasa ili umwambie, afu mwenyewe atapima, mwenyewe atapima, aangalie nifuate alichoniambia cha ukweli au nipite katika njia zangu za kimagube magube na ujanja ujanja na kimagumashi magumashi, mwambie kimjini. Lakini wewe kwako dhima imeondoka, kwako dhima imeondoka. Kama vile Nabii Musa alipokwenda kwa Firauni akamwambia kabisa ukweli bisaraha. Hadithi na mafundisho mengi sana. Kwanza kusema ukweli, pili kujua ya kwamba utakapomwambia kiongozi ukweli ni kwamba wewe dhima kwako imeondoka. Siku ya kiyama utakuwa huna dhima tena. Na ukimwambia uongo, ukimsifu kwa uongo, unabeba dhima, unabeba dhima uongo. Twende hadithi ya pili. Wa an Jundub ibn Abdullah ibn Sufyan radiyallahu anhu qala, anasema Jundub ibn Abdullah, qala an-nabi sallam, amesema bwana mtume, man sammaa sammaa Allahu bihi wa man yurai yurai Allahu bihi. Subhanallah, maneno hii hadithi fupi lakini da ngumu nzito, na hasa hasa kwa mashekhe. Sisi wengine wanafunzi, kwa mashekhe. Subhanallah, Mungu atusaidie. Ngumu lakini ngumu ngumu. Man sammaa sammaa Allahu bihi, yani man qala qawlan, atakayesema maneno ambayo kwamba yataabadu, maneno yale hutumika kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, katoa mawaidha, kusoma Qur'ani, kafanya mahadhara kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, inatumika maneno yale jambo lile. Lakini wakana yaksidu bidhalika, madhumuni yake an yusmaa nnasu, ili watu wamsikie, ndio madhumuni yake. Maneno ya kweli kabisa, ya kweli kabisa, kayasema maneno yale, ukiyasema unapata thawabu, kwa sababu ni maneno ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa mfano kama hivi darsa au mauidha na kadhalika, lakini makusudio ya msemaji ni kwamba watu wamsikie, na mashallah kuna maiki, basi namna hakadha, walio karibu wamuone, walio mbali wamsikie yeye. Hatari kubwa, si mchezo. Na pengine kuna TV, pengine iko live, na pengine inarekodiwa kama hivi. Mtihani mkubwa unakuwa. Ikipita chembe ndogo sana katika moyo wako kwamba hapa nionekane, maamali yote imefisidika, kwishilia mbali. Chambelecho nani Wahindi kuchne, au sio? Maana yake imekwisha hiyo. Tuambieni. Ndio maana nilisema katika wiki iliyopita, Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah alikuwa akipanda katika mimbar anahutubia watu, halafu akasita, ikimpitikia katika kifua chake kwamba hawa watu hawa, akasema neno, akaona watu wote pale wamefikiria.
Vizuri sana. Sasa akajiona kwamba mimi hapa ndo bonge la shekhe, anasema pale pale khutba anakatisha. Ikimjia tu fikra ya kujiona, anakata khutba pale pale. Au kama anaandika kitabu, wa idha kataba kitaba, akaandika kitabu mwenyewe akapenda, daha hii itakuwa nzuri sana hii, ikamjia pale pale, fakhafa alujub, kwamba akaogopa kwamba nitakuja kuonekana najiona, ana ile kitabu anachania mbali kila kitu, kwa sababu anaona kwamba hapa hii itakuwa ni sababu ya mimi kuwa na kujiona, ria. Sisi watu wa leo ndio utaongeza sasa kwamba watamkoma sasa. Ukiambiwa kwamba hii ikitoka hii itakuwa babu kubwa, basi ngoja nizidishe. Wacha Mungu alikuwa anakatilia mbali kila kitu, anafutilia mbali kila kitu, anachana kitabu kwa sababu imemjia kwamba haya nikiandika mtu akisoma haya anaweza ikampitika kwamba mimi na nini nalia, najionesha. Jinsi walivyokuwa wanajikinga na kujionesha. Kwa hivi mwenye kusema maneno ambayo kwamba maneno yale hutumika kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini ikawa dhamira yake, nia yake ni kujionesha mbele ya watu, hiyo ndio hiyo man samma. Sasa samma ya pili ni kwamba Mwenyezi Mungu atamsikilizisha kweli, watu watasikia, lakini vile vile Mwenyezi Mungu atamsikilizishia kiasi ya kwamba watu wote wajue kwamba huyu ni mtu mwenye kujionesha. Na hivi ndivyo dunia inapokwenda. Mtu atazungumza, lakini baada ya muda tu watoto kwamba jamaa showing off, showing tu, hamna lolote, watu watajua tu. Ndio maneno haya ya Mtume, sama Allahu bi, Mwenyezi Mungu mwenyewe atafanya maneno yale yasikilikane, yajulikane, na kwamba Mwenyezi Mungu yafdahu, atamfedhehesha, kwa maana kwamba ile nia iliyokuwa moyoni mwake itoke, watu waione. Hiyo ndio fedheha, hiyo ndio fedheha. Ile nia ilikuwa moyoni, Mwenyezi Mungu ataitoa watu waione wote, na hiyo ndio fedheha. Wayubayinu, Mwenyezi Mungu na atabainisha aibuhu, aibu yake. Wayurafa nnasu, Mwenyezi Mungu atawajulisha watu wote wajue kwamba annahu min ahli riya, huyu ni katika watu wenye kujionesha. Na Mwenyezi Mungu atusaidie, lakini matokeo ya mambo kama haya duniani yako mengi, wako mashehe wengi sana, mtu anafanya jambo fulani mpaka jambo lile tunalipenda, lakini baada ya muda watu wote wana kila unamwambia hamna lolote, hamna lolote, tayari kisha tangaa ile jambo lishajulikana. Mwenyezi Mungu keshaligeuza, keshamfedhehesha, keshawafanya watu wamtambue kwamba huyu hamna chochote, ni showing tu basi. Ahadi ya Mtume, man samma samma Allahu bihi. Sio hapo tu, mpaka siku ya Kiyama. Hadithi inaendelea mpaka siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu Jalla waala atakuja kumfedhehi mbele za watu wote, na lazima tujue kwamba wala adhabu al-akhirati akbaru, adhabu ya akhira ni kubwa, lakini lau kanu ya'lamuna, kama wangekuwa wanajua watu, adhabu ya akhira ni kubwa mno. Na uko akhira, katika aya nyingine, wala adhabu la akhirati akhza, adhabu ya akhira ni yenye kufedhehesha, yenye kuhizaisha, aibu tupu inakuwa. Wa hum la yunsaruna, na uko akhira hawatapata mtu wa kuwanusuru siku moja. Hii sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, waman yurai Allahu bihi, subhanallah, ay man amala amalan min ajli an yarahu an-nas, mwenye kufanya jambo. Ile ya kwanza ilikuwa kusikia, na hizi mukabbirat hatari, hizi ni hatari kweli kweli, tumefahamiana eh? Hizi ni hatari kweli kweli, zinatudanganya, zinamfanya mtu anakuwa na ghururi. Hamjapata kuona watu nyie, akishika maiki basi wewe ondoka bora, akishika maiki wewe ondoka kama una lako. Kama ni katika shughuli basi mpaka agongwe bega, time imekwisha, bwana harusi anaingia.
Sala wakati wa sala umefika, mtu mpaka anagongwa, anazuiliwa, maana yule mtu anakuwa akajikaleo, akajisahau. Wako watu hii maiki ndio ulevi wao. Akishika maiki tena wewe msahau kabisa, wewe ondoka kabisa, kwa sababu pale kishafika yeye. Si mchezo. Kwa hiyo sehemu ya pili ni habari ya kuona. Waman yurai, na mwenye kujionesha, Allahu bi Mwenyezi Mungu pia atamuonesha. Anayefanya amali kwa sababu watu wamuone, basi Mwenyezi Mungu Jalla wala atamuonesha kweli na kuibadilisha kwamba watu wote wajue kwamba huyu anajionesha. Watu wote wafanye nini? Watajua kwamba huyu anajionesha. Fayafdahu Allahu fi dunya, hapa duniani Mwenyezi Mungu atamfedhehesha. Sikwambii siku ya kiyama mbele ya umma, mbele ya nyumati zote, inakuwa fedha kubwa zaidi. Na dalili za kujionyesha ziko nyingi tu, na kila mmoja katika sisi anatakiwa ajituhumu mwenyewe, asisubiri mtu amwambie. Mwenyewe ajituhumu. Vipi basi? Kwanza, unapofanya amali mbele za watu, amali ile ile ukifanya nyumbani kwako, je, ni sawa sawa? Ikiwa mbele za watu amali ile unaifanya kwa ziada, basi jitambue kama una chembe za nini? Ria. Ikiwa mbele za watu amali ile unaifanya bora zaidi, tambua kwamba hiyo nini? Ni ria. Yatakiwa ukifanya mbele za watu iwe vile vile, na ukifanya nyumbani iwe vile vile. Kama ni kusoma Qur'ani, kama ni kusali, na amali yote ukiwa mbele za watu ile unavyofanya vile vile, na ukiwa nyumbani sasa kule mambo ndio yazidi, kwa sababu kule ni wewe na Mungu wako. Kuna watu maimamu, unaambiwa mtu analia katika mto, analia mto mmoja na mkewe, analia machozi yanarovya mto, mke hajui kama mamangu analia. Si mnafahamu? Yani ile namna anavyoficha, mke hajui kama mamangu analia, hajui. Anasimama mtu anaswali, mke hajui kama mamangu anaswali, hajui, anadhani labda kana msalani, pengine kana koroma, hana habari kabisa, kumbe yule bana anasali. Ile amali jinsi anavyoificha mpaka hajui, haijulikani. Ndio maana mmoja katika maimamu akasema hivi kwamba uktumu, zificheni amali zenu za kheri kama mnavyoficha amali zenu za shari. Amali zenu za kheri zificheni kama mnavyoficha amali za shari. Na kuna watu wanafanya hivi, kuna watu wanafanya mambo mengi ya kheri, lakini hakuna mtu anajua, kimya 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 kabisa. Hadithi hii anasema al-Imam al-Khattabi rahimahullah, anasema Ibn Hajar al-Asqalani kwamba amesema al-Khattabi, al-ma'na man amila amalan ala ghairi ikhlas, maana yake ni kwamba yule ambaye kwamba atafanya amali bila kuwa na ikhlas, huyu na wamsikie juzi ala dhalika, basi atadhihirisha ma kana yubtunuhu, yale ambayo alikuwa anaficha Allah atainua. Waqil, na vile vile nasema man kasada biamalihi aljaha, mwenye kukusudia amali yake aljaha, yani ukubwa, wal manzila, na cheo, inda nasi, kwa watu, walam yurid bihi wajhu Allah ta'ala, hataki dhati ya Mwenyezi Mungu, thawabu za Mwenyezi Mungu, fa inna Allah yaj'alu hadithan inda nasi, Mwenyezi Mungu atamfanya watu watakuwa wanamzungumza, kila mtu anataja habari yake. Alladhina arada nailu almanzila indahum, wale ambao alitaka wamtukuze, wamnyanyue, wamwone ndio mkubwa, basi Mwenyezi Mungu atamfanya wale watu wote wamzungumze. Wala thawabu lahu fil akhirati, hana thawabu akhira, kwa sababu lile alilotaka kalipata.
Fahamiana? Wakila anaendelea kusema tafsiri katika sharh hadithi hii, almuradu, kilichokusudiwa hapa, man kasada bi amalihi, anayekusudia kwa amali yake, an yasmauhu nnasu, watu wamsikie, wayarauhu, wamuone, liyuadhimuhu, wamtukuze, watalu manzilatahu, na cheo chake kiwe kikubwa mbele za watu, hasala lahu ma kasada, yale anayotaka atayapata duniani, ataonekana bonge la shekhe, si mchezo. Akiingia watu wote wanashtuka, akiingia mbele za watu, watu wote wanainua kichwa hivi, shekhe kaingia, vishindo imekuwa, atapata haya mambo. Wakana dhalika jazauhu ala amalihi, lakini hayo ndo atakuwa malipo yake kwa amali zake. Wala yuthabu alayhi, hatalipa thawabu bila Mwenyezi Mungu fil akhirah, akhirah. Kuna tafsiri nyingine, waqila, inasemekana katika tafsiri zake, almaana, maana ya maneno haya bwana Mtume, man sammaa biuyubi nnas, mwenye kutaka aibu za watu zisikilikane. Sisi sote tuna aibu zetu, hakuna mkamilifu. Wala usijitukuze bure, usijifanye kama mie unayo, unajua wewe na Mungu wako, au wewe Mwenyezi Mungu anajua peke yake. Hakuna alikuwa hana aibu. Kila mmoja katika sisi ana aibu zake. Sasa ukiwa na tabia ya kutangaza aibu za mwenzio, umesikia vipi kafanya kitu kadha kadha kadha, baada ya muda umesikia vipi kitu kadha kadha, yani wewe hamu yako aibu za watu zisikilikane, basi adhhara Allahu uyubahu, Mwenyezi Mungu sasa atatangaza aibu zake yeye mtu. Wewe fikiria mdomo wako wewe mmoja, lakini kitendo cha Mwenyezi Mungu ni kikubwa mno, atatangaza aibu zako watu wote watazijua. Wasamaahu almakruh, watasikia watu wote mambo machafu. Hizi ni katika tafsiri zake. Tumefahamiana eh? Ehe. Man sammaa sammaa Allahu bihi wa man yurai yurai Allahu bihi. Twende hadithi ya mwisho.
Bado moja.
Hadithi ya mwisho.
Na hiyo bado.
Na
Bado hivi.
ala kuna na nyingine?
Naam.
Basi kwangu imekuwa hii ndo kama ya mwisho. Mtaniazima kitabu inshallah. Ndio mwisho eh? Labda cha Sharifu ndo kina ziada. Kwako ipo nyingine? Ndio hiyo hiyo. Ndio.
Dada.
Basi cha Sharifu peke yake hicho. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala, kutokana na bwana mkubwa huyu Sayyidina Abdurrahman ibn Sakhr radhiallahu anhu amesema, Abu Hurairah amesema bwana Mtume, qala Rasul sallam, amesema bwana Mtume rehema na amani zimshukie, man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan min ad-dunya lam yajid arafa al-janna yawm al-qiyamah. Subhanallah. Habari nzito hizi. Mwenyezi Mungu atusaidie. Habari nzito. Man ta'allama ilman, mwenye kujifundisha elimu, elimu ambayo kwamba mimma yubtagha bihi wajhullahi, elimu ambayo kwamba watu wanaitumia elimu hii kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Na mfano mzuri ni Qur'an, mfano mzuri, ama hadithi, ama tafsiri, ama fiqhi, ama kutoa darsa, kutoa mhadhara, yani amali ambayo kwamba hutumika kwa ajili ya Allah Jalla waala, akajifundisha elimu hiyo, au akajifundisha elimu mathalan namna kutoa zaka au kurithisha na kadhalika. Lakini ile alilofundisha ni jambo ambalo hutumika kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Lakini huyu mtu la yataallamuhu, hajajifundisha elimu hii illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya, isipokuwa apate hapa duniani sehemu.
Yeye ataka apate hapa hapa tu. Na wako wengi, wako wengi wamekwenda wamesoma, lakini lengo apate hapa duniani, awe mkubwa, awe kiongozi, apate cheo kadha, apate cheo kadha. Hili ndio lililokuwa mbele yake. Kwa hiyo huyu anaitafuta dunia kwa kupitia mlango wa dini, na watu wamekosea sana sehemu hii. Kuna mashehe mpaka mtu yuko juu ya mimbar anamsifu mwanasiasa mpaka anasema kabisa.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.